Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Good evening, and I trust you're doing fine on this second day of October. We are sorry for starting the bulletin late due to hitches here and there, but now we are here. Many thanks for choosing us to inform you tonight. This is Mwangaza Prime News. My name is Daisy Paul, and our sign language interpreter is Naomi Mathu. We welcome you to the broadcast. And the government has fired a warning to rogue businessmen who are still involved in smuggling in the country contraband goods that stern action will be taken against them. Speaking after witnessing the destruction of contraband goods, which included milk powder that were recovered in Garissa while being transported to Nairobi, Garissa County Commissioner Boaz Cherutich said that the border remains closed. The consignment is suspected to have been imported from the neighboring Somalia, and Cherutich said that stern action will be taken against anyone found smuggling contraband goods into the country, noting that these ends create unnecessary competition in the market.
9 boxes, each containing six tins of 2.5 kilograms. And there's also another consignment of 10 cartons of 200 sachets. Each sachet weighs 50 grams. Now, the total value of this consignment of powder milk is 156,000 Kenya shillings. And therefore, as County Security Committee, we want to commend the officers who did this commendable work. And we want to encourage them that they must work round the clock and as a multi-agency to ensure that any contraband goods or uncustom goods is recovered, arrested and recovered. And therefore, we are questioning those few individuals who are involved in this kind of illegal business, that we are not going to tolerate this, and that we have made sure that we will put in place necessary measures to ensure that this does not occur. You are aware of the dangers, of course, the danger of consuming any contraband good, because we don't know. We don't know the quality. We even don't know the expiry date. It's not even indicated. And therefore, this kind of products exposes our population into very, very serious health risks. Hakuna mtu ambaye tutawachilia. Kwa hivyo wale wote ambao wanahusika, ikiwa ni officers wa serikali ama officers ambao wanafanya katika idara mbalimbali, hakuna mtu ambaye tutawachilia. Tutaanza uchunguzi na kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika wamenaswa, wameshikwa na kushtakiwa, ili tabia kama hiyo ikome na ikome kabisa.
With the window of political realignments almost coming to a closure, members of the Kuria community are yet to decide where they throw their weight. In a meeting that brought together Kuria professionals and opinion leaders, they said that they shall support the winning team since they are not willing to be in the political cold. Led by Principal Secretary in the State Department of Social Department of Labor and Social Protection, Nelson Marwa, they said that they still are scanning the political environment to know where to follow. Marwa said that they are not to rush to support any presidential candidate without being directed.
Unity yetu, na tunapoongelea unity ya community ya Wakuria is about unity ya wale Wakenya wote wanaishi ndani ya Kuria community, awe Mjaluo, si everybody, the entire community ya Wakenya ambao wanaishi hapa. You are a Kuria. Kuna wale wamekuja wamenunua mashamba wamesettle, kuna wale wamekuja wameoleka wanaishi vizuri, kuna wale wamekuja wanafanya biashara ni kwao ni Wakuria, kuna wale wamekuja wana transist. So we want them to feel at home, they are part of us na wako hapa.
Wakati unapofika wakati wa election inakuwa ni maneno yanakuwa mengi, amani hakuna, watu wanapigana. Tunataka tulete ile umoja, kwa sababu sasa hii ndio azimio la umoja kwa Wakuria, kwamba tutasonga mbele tukiheshimiana na wenzetu upande ule wa Migori kubwa hiyo, Migori County, ili tuweze pia kupata nafasi zetu kama jamii katika county ya Migori, ili tuweze kusonga mbele pamoja. Tuna support ile azimio la umoja katika Kenya hii ili tuweze kusonga mbele kama jamii, na tuwezi taka kuachwa nyuma. Kwa hivyo hivyo ndio tunaongea na tumeanza kuongea na tutaendelea kuongea kama jamii ili tuweze kupromote unity katika county ambayo ni ya Migori.
Kikuyu Council of Elders from Kiambu County now wants all Kenyans to respect President Uhuru Kenyatta, his deputy William Ruto, and all other elected leaders. The council's chairman, drawn from the 12 sub-counties of the devolved unit, noted it was unfortunate that some leaders were not according all elected leaders the respect they deserved. Speaking after a lunch on they held at Ithuri Kiama Cultural Center in Juja, the elders said they have seen the current county and national governments work tirelessly to build new roads, hospitals and schools. They said that all leaders who were validly elected into office should be allowed to complete their tenure in peace if meaningful development is to be achieved.
Wakati tuseme wale wanaongoza Kiambu wakati waliingia kwa walichukua wadhifa, ulikuwa wakati wa COVID, na tumeonea kwamba ile mahospitali mingi imejengwa Kiambu. Hata watu wa wale tunapakana nao kama Nairobi, kama Murang'a, watu wengi wao wanakujanga huku kwetu kule hospitali zetu zile tumeweka sababu ya hii COVID. Kwa hivyo sisi tungeonesha kwamba hao watu tuache waendelee na kazi yao mpaka wakati wao uishe.
Tunaomba wengine ambao wanakuja hapa Kiambu, sisi hatuna namna ya kuwaambia ati wasikuje, wakuje na wakuje na heshima. Rahama ya kukuja Kiambu ni amani. Tukikuja mkuje nyinyi wote, lakini mjue kuna wenyewe, tuna governor mnaweza ongelesha yeye, tuna senate, tuna hata ma MP. Na ndivyo tumesema leo, na labda ile mkutano ingine tutaenda kufanya, tumewaalika na tutawaalika hata wabunge wote wakuje tuongeleshane, hata hao MCA wakuje tuongeleshane, tupange ile mipango. Watu wakienda campaign, hatutaki kuwa na shida, tunataka tuone kila mtu amepewa jukumu yake na ameshika dauri ya mahali alipo.
Kwa hivyo sisi tunataka uwiano kama wazee wa chama. Kila mtu ambaye anakuja kwanza anakuja na heshima. Kikuyu yote kutoka Ngong mpaka Isiolo huko ndio Kalimatura. Tunataka kushika na tunaongea na sauti moja. Kiambu ni yetu sisi, ni ya kabila mingi.
Lakini kwanza sisi tuheshimu sisi wenyewe wenye mahali wapi? Hapa. Na huyo gavana pia naye apewe heshima zake.
Water and Sanitation Cabinet Secretary Sicily Kariuki has directed the contractor undertaking the construction of the multi-million Ol Kalou sewerage system to institute a 24 hours work program to ensure completion of the project in the next 2 months. This is as the national government rushes against time to implement projects worth billions of shillings in the Nyandarua County and other parts of Mount Kenya region in what is seen as the President Uhuru Kenyatta's strategy to leave a mark in the region. The CS has said that the 684 Kenyan shillings million sewerage project that is funded by the African Development Bank and the national government is expected to be commissioned for use in December this year.
I am here today for an impromptu inspection of this very vital project. This is Ol Kalou sewerage plant, which is being implemented under the national government to be able to benefit the people of Ol Kalou and the neighboring estates. This project will be covering or giving us, once complete, over 10 kilometers of sewer trunk lines, and we do anticipate we will be having over 500 consumer connections. It is a big project by all standards. It is the first project of this nature in Ol Kalou. And in fact, it is the first one in Nyandarua County, as it were. It comes as part of the other project, similar projects that we are implementing across the country. We have 39 similar projects which are being funded under the President Uhuru Kenyatta's government. I am pleased to note the progress. We have had few challenges, but we have surmounted the challenges of land acquisition because of succession issues. But I'm very happy to note today that we have acquired all the land that is required for this project. And therefore, my undertaking is that by the end of this calendar year, that is December, this project will be ready for commissioning and service to the people of Nyandarua.
And we just came here to ensure that this project that is so, so important is on schedule. And we are so happy to see and to confirm that it's on program. And as it has already been indicated, by the end of this year, we believe that it will be launched and completed and launched.
And that report now allows us to take a short commercial break, but don't go far. We're coming back with more in a jig time.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712828896 au 0721250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Jewel Professional College is a Christian-based college located at Roysambu at Jewel Complex, 6th floor along Thika Superhighway. We offer different courses. We have journalism, cosmetology, hospitality, clothing and technology, electrical engineering, ICT, and plumbing. We also offer short courses like pastry and bakery, Basic cookery, housekeeping, ICDL, languages and customer service. Karibu Jewel College, where the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Misingi thabiti maishani inategemea mikakati iliyoandaliwa kupata matokeo bora. Kila mtu ana ari ya kuishi maisha mema katika makao bora yenye ufanisi, nyumba nzuri, ujenzi mufti na ubunifu katika mali asili na teknolojia ndio nguzo. Ungana nami Francis Werura kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Tusonge mbele pamoja kuboresha hali na mali.
Baada ya kukatiza huduma zetu kwa muda kutokana na janga la COVID-19, sasa chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving tumerejelea huduma zetu, na hii ni baada ya kuhakikisha kwamba tumezingatia mikakati ambayo imetengwa na serikali kuu, Wizara ya Afya pamoja na NTSA ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hapa tunatumia mtaala mpya wa NTSA na tunafunza vitengo vyote vya udereva kuanzia Class A ambapo unafunzwa kuendesha pikipiki na tuktuk, Class B ambazo ni gari ndogo, Class C hizi ni gari za kubebea mizigo na Class D ambazo ni gari za kubebea abiria. Wakufunzi wetu ni wenye tajriba ya juu na wamehitimu hivi kwamba wanahakikisha umewajibika na utaweza kutumia barabara za kisasa. Zaidi ya hayo, hapa tuna magari mengi ya kufanyia practicals na hivyo kuhakikisha kila mwanafunzi amepata fursa ya kutosha. Malipo yetu ni nafuu na unapomaliza kozi ya udereva tunakushughulikia hadi unapopata leseni ya kisasa, yani digital driving license. Jisajili leo upate 20% discount. Tutembelee katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, orofa ya 5. Simu ni 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Kwa majina ni Richmond Kamwere. Ukitaka sikiza tune Hinya wa Mwathani, chukua simu yako, andika message sikiza capital letter 5815446, ama chukua simu yako dial 0725 84 85 23, then finya 111, utapokea sikiza tune Hinya wa Mwathani. Mungu akubariki mtazamaji wa Mwangaza TV.
Je, unatafuta Shule ya kujiunga nayo hasa baada ya kumaliza kidato cha 4. Usitafute tena, kwa maana Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tuko hapa kwa ajili yako. Tunapatikana mjini Nanyuki na tayari tumepewa kibali na Wizara ya Elimu kupitia TVET, ambapo tupo na miaka 8 tangu tulipoanza kutoa mafunzo na tumewahudumia zaidi ya wanafunzi 2000 kufikia sasa. Mitihani yetu yote ni internal na NITA, bila kusahau tuna walimu wenye tajriba ya kutosha. Tunatoa mafunzo ya kozi za diploma na certificate katika braiding and weaving, hairdressing, beauty therapy, fashion and design, barbering, full cosmetology na pia hot massage kwa miezi 6 hadi 9, na tuna hafla za kufuzu kila mwaka. Na ili kuwatosheleza wote, tumeanza kozi mpya ya interior decor ambapo pia tunatoa scholarship kwa baadhi ya wanafunzi wasio na uwezo. Ndani ya Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tunakubali malipo ya polepole, na baada ya mwanafunzi kumaliza huwa tunamtafutia kazi papo hapo. Fanya hima ujiandikishe sasa, ambapo tunawachukua wanafunzi wapya kwa bei nafuu. Usahau pia maktaba yetu yamejaa vitabu. Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy tunatoa mafunzo ya computer classes pia. Iwapo una swali ni kwa nini ujiunge nasi, kumbuka wengi waliofuzu hapa tayari wamejiajiri na wanakula unono. Itakuwaje sio wewe? Hatimaye na kwa wale wana harusi tunatoa huduma za bridal makeup pamoja na hair styling. Kwa mengi zaidi tutembelee Kanu Building, Kongomaito upstairs opposite Life House karibu na Nanyuki main stage, au tupigie simu kwa nambari 0722925546, 0722925546 au 0721633962, au tuandikie barua pepe kupitia overflowtech.oti@gmail.com. Overflow College of Hairdressing and Beauty Therapy. Learn with professionals and be a professional.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome back and many thanks for staying with us. This is Mwangaza Prime News. And moving forward, in its quest to near banking services closer to the people, NCBA Bank has opened its 77th branch at Kamakis area along the Eastern Bypass in the populous Ruiru constituency. The bank, which plans to open 15 more branches by the end of the year in various parts of the country, hopes to have achieved 150 branches by 2024. According to the bank's chief executive officer, Jane Gachora, the bank has deployed its digital platform in the banking sector in the country to make sure transactions are easier for all customers. Kiambu Governor James Nyoro, who was the chief guest during the new branch opening, urged NCBA to develop a specific product that will enable smallholder farmers engaged in tea, coffee, avocado, pineapples, and dairy farming to borrow affordably to improve their ventures.
We have the first banking facility, should I say, on this side of the Eastern Bypass. It is a major milestone. I hope NCBA will continue making more and more of these milestones in support of all the customers and all the business people and individuals within this area.
As the fastest growing bank in the region, we are excited at the prospects that Kamakis and the larger Ruiru has. With a population of 389,000 voters, growing at 5% per annum in 2021, we see a great opportunity to support your people, Bwana Governor, improve their economic livelihoods by enabling them to invest, save, transact, borrow, and insure. Today's launch is part of a branch expansion strategy that is firmly anchored in our strategic plan that's geared towards bringing our banking services closer to the people. Just to say that part of our branch expansion strategy this year, we have an aim to open 15 branches, and so far 7 are done. In a very short while, we shall be opening another 4, and before the end of the year, We intend to meet that target.
So we are very, very happy when facilities like this come close. Our people now are no longer keeping their money under the mattresses. Our people would want to keep their money in a safer place. And therefore, we are very, very, very excited that you are starting that process and you are coming in at the right time, because and then you choose the right place, Ruiru, where the population, as you said, is growing by 5%. Part of what we want to do before the 10 months into the new election is we want to do a blueprint to show Kiambu 2040. Because what we want to show is how many people will be in Kiambu, what will be the housing needs in Kiambu, what will be the job needs, so that we can now start to see the kind of Ruiru that we are going to have in the next 5 years and in the next 10 years. And we'll be sharing some of that with you so that now you can also position yourself so that you are not coming as after effect. You are ahead of the pack.
The Paralympic athletes have expressed their gratitude to the government for giving them an opportunity to be part of the Olympics held in Tokyo, Japan. They have at the same time explained some of the challenges they faced during the Olympics, calling on the government to give them more opportunities to be involved in more competitions and as well as helping them get sponsors.
Kukaribisha hao kwa sababu wasiongee mingi. Rogers anatoka Mount Elgon, Asia Mombasa.
Introduction of many para sports to challenge school ambazo ziko na walemavu, maybe itakuwa sawa, kwa sababu huwa lazima ianze kwa maskuli ndio ikikuja hivi pole pole. So once introduction of para sports different, not only running or rowing but even indoor games, such things zitakuwa sawa sana, especially ikianza kwa watoto, watu wazima, and then kwa wale ambao sasa tumezoeleka. Hiyo ndio changamoto sana. So introduction za magames nyingi ndio tungependelea ikue.
Tunapokuwa mahali hapa tukuwa wachezaji Paralympians, wale wote wenye walikuwa wameenda Tokyo, Japan, ni furaha kubwa sana tunapokuwa hapa kwa Mheshimiwa Sankok. Moto kwetu kwa Paralympic tusikilizwe ama tusikilizwe kwa mheshimiwa ama kwa kubwa yoyote ya serikali, lakini yeye mwenyewe amejitolea akuwe msaidizi ili sisi wenyewe tupate usaidizi kwa chini ya serikali wake ya Kenya. Na tunapokuwa hapa jioni ya leo, tunashukuru serikali ya Kenya walitupeleka nje ya Tokyo, Japan, lakini maandalizi ilikuwa mazuri, ingawa hiyo choto yenye ilikuwa nimeongelea sana yenye ilitulemea ndio ilituaffect, ndio maana hatukukuja na kitu.
Changamoto ambayo tuko naye ni mengi. Kwa uchache ambayo tuko nalo sisi, changamoto ambayo tuko naye sisi tunakimbia lakini hatulipwi pesa na serikali ama kampuni yoyote, kwa sababu hatuna managers ambao wanaweza kutusaidia kutupeleka marace kula ng'ambo kama able bodies. Able bodies wanakimbia vizuri kwa sababu wako na nini? Wako na masponsor zao. Lakini sisi watu wa Paralympic hatuna masponsor ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kujitajirisha kupitia hii talanta ambayo Mungu alitupatia ya kukimbia. Nataka niseme ya kwamba serikali ya Kenya kama wangeweza wangetusaidia kutusaidia kwetu kwa hii makrani ambayo ni ndogo ndogo ambayo nakimbia kuqualify kwenda Olympic na kwenda World Champion. Tuko na mbio ambayo inakimbiliwa kula Dubai, inakimbiliwa Morocco, inakimbiliwa Tunisia. Na niseme ya kwamba serikali ya Kenya watusaidie kwa hiyo nafasi, watulipe hizo pesa.
Nataka kuhakikishia hao ambao walikuja kunitembelea leo, nimepata hilo karatasi ambao mmenipatia. Tutasukuma bungeni ili yale yote ambayo mmeandika hapo Na yale ambao mmesema itimizwe. Kwa hivyo mimi nitataka kutoa hakikisho ya kwamba watatimiza.
And now we end our bulletin at this point. Many thanks for watching and many thanks for everybody who has been part of this bulletin tonight. My name is Daisy Paul and our sign language interpreter is Naomi Mathu. On behalf of the entire team, we wish you a good night.